Uwezo wa kumwondoa Mangungu. Sasa unasemaje bodi ya kurugenzi ina nguvu afu Mangungu ana nguvu?
Kwa maana yake Mo aondolewe Simba kwa kama anakwamisha Simba.
Yaani kama Mangungu akisema kwamba Mo labda yeye ndiyo sababu, mimi nikiwa malaika mwenye kibali cha Mungu, basi wa kwanza kuondoka aondoke Mangungu, kwa sababu atambui wajibu wake. Si mwadhuri eh? Kwa sababu Mangungu hajateuliwa, Mangungu amechaguliwa na wanachama takriban wanachama 9,000 na kwa hiyo ina maana kwamba yule yupo pale kihalali, hakuna mtu wa kumtoa pale zidi wanachama wenyewe.
Mangungu eh?
Yes.
Mimi nataka nisimulie hadithi ndogo sana. Sijui kama ushaongea na wenzangu ama la. Ilikuwa tunaambiwa kwamba Allan Okello alikuwa akuja Simba kabisa. Mangungu akasema kwamba hela kidogo ilikuwa wenzake walikuwa wanalipa hela nyingi sana. Nataka uniambie Allan Okello ulivyomuona kwenye michezo hii kadhaa ya klabu ya Yanga, alistahili kuwa Simba na angekuwa Simba angewasaidia kwa kiwango ambacho anasaidia Yanga sasa?
Yaani hilo swali lako ni gumu sana, lakini ni swali ambalo linaniumiza moyo wangu. Yaani katika mchezaji ambaye mimi ananiumiza moyo, Okello. Okello ni miongoni mwa wachezaji ambao tulikuwa tunamhitaji kwa hali na mali. Okello amecheza michezo mitatu bro. Mchezo wa kwanza amecheza na Mashujaa. Amecheza, hakuna pasi aliyoipiga ikapotea. Okello ameenda kucheza na National Ahli kule ugenini. Hakuna pasi ambayo aliyopiga ikapotea. Ni leo nimemwangalia Okello amepoteza pasi moja ambayo hiyo alijaribu kupiga katikati ya watu. Sawa, ule mpira ukaenda kugonga kwa adui. Ile ndio pasi ambayo aliyopoteza. Bro, Okello ana kila sababu ya kuweza kupewa maua yake. Okello Simba tumepoteza kifaa ambacho ni cha dhahabu sana. Na ndio maana kuna wakati nakaa nazungumza namuona Mangungu na huyu Mangungu kweli au uzee huu kwamba anazeeka na kila kitu. Na ndio maana kuna wakati viongozi wa Simba wafike pahala wakubali utawala vijana.
Yes. Waingie vijana.
Si mwanzo eh? Yaani kuna wakati Simba wafike pahala waseme wakubali kuwa utawala vijana.
Shukrani sana.
Asante sana.